Verse 1 to 7.
Ee Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni.
E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu.
Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni,
Urithi wetu umegeuka mali ya wageni na makafiri,
na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri.
na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri.
Tumekuwa yatima waliofiwa na baba.
Yaani tumekuwa yatima, unaishi maisha ya yatima. Maisha ya yatima, yani unakaa kama mjane na mtu aliyefiwa.
Mama zetu wamekuwa kama wajane.
Ehe.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha,
Tumekunywa maji yetu kwa fedha,
kuni zetu twauziwa.
kuni zetu twauziwa.
Watufuatiao wao juu ya shingo zetu.
Wale watoto wakae chini, watufuatia wa juu ya shingo zetu.
Tumechoka tusipate raha yoyote.
Yaani tumechoka mpaka unapiga muyu ukiwa unatembea kwa barabara, tusipate raha yote.
Tumewapa hao Wamisri mkono.
Mimi nitakushangaa kama wewe unasikianga maisha iko sawa, kama unasikianga vizuri tu ukiwa maisha ya mwenye huko. Mimi nilikwambia mimi nimeitwa ili nikaweze kupea watu haki yao. Na kila ambao nakuhubiria, nakuhubirianga vitu ambazo niko na experience nazo kutokana na misingi yangu ya familia. Na kutokana na ile roho nimepewa na Mungu, huwa nakuhubiria kile ambacho naelewa na kile ambacho nakufundisha uweze kujua. Maana wokovu tumepewa, basi hatujapewa wokovu tu wa kukaa tu, hatujapewa wokovu tu wa kutajaga jina la Yesu Kristo huku ukipigwa na mashida na msoto na mahangaiko ya kila aina. Ndio watu watapitia shida hii, lakini naomba tu ikuwe kwa muda. Isikuwe mpaka ifike sasa kiwango imefika sasa imeshindikana kabisa. Watufuatio wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yote. Twende mpaka 7.
Tumewapa hao Wamisri mkono na Waashuri nao, ili tushibe chakula.
Mpaka unaenda kutumikia adui yako. Unaenda kuuliza adui yako alikukosea, mwenye alikukwaza, ndio unaenda kumwomba chakula. Hao ndio wanatajwa hapo sasa. Endelea.
Baba zetu walitenda dhambi, hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Baba zetu walitenda dhambi na hata hawako, na sisi tumechukua maovu yao. Wewe unaona hizi shida zote zimeandikwa hapa, na mwandishi huyo ameandika lamentation ya kwamba ni shida ambazo baba zetu, shosho zetu walifanya. Na uwanga nafundisha watu kila siku kwa habari ya breaking family altar. Yule mama alikuja hapa Bwana Yesu, uliona vile mambo imekuwa, mpaka mama akalia machozi. Mama amenyang'anywa kila kitu, mtu alikuwa na pesa, alikuwa na kila kitu, amenyang'anywa mali yote, amewekewa roho ya jiwe, yaani kwa uso wake mpaka hawezi onekana. Chochote akianza tu mtu anamgeuka. Kufika hapa na mwangalizi anambia ni madhabahu ya boma inafanya upitie maneno yote. Na akasema ni kweli, tangu baba zangu wote, babu wote walikufanga masikini. Unaona aje unapeleka mtoto Australia kusoma na akifika kule anaanza kukunywa dawa za kulevya. Masomo ndio analipa milioni 6 ama madhabahu ya boma. Wao ukiona wako ng'ambo na wanashikilia kile, shukuru Mungu. Kufuata ni madhabahu ya boma ambapo watu wanasafa kwa sababu ya shida za watu wengine. Watu walienda wakaabudu mashetani, wakaabudu zile vitu ambazo ni za kitambo, wakaweka mambo mengine ambayo ni ya kuchinjia mifugo. Wakati hao wazee wanaondoka wanakufa, basi wataambia watoto, unajua siku moja tulikuwa tunachinjianga pale, kwa nini tunachinjianga pale? Ona watu wengine, sijui kama ziko sasa, uliona wazee wakikunywa chai wanasema wanamwaga, wanasema na nyinyi mkunywe hapo. Kama ni maji anachukua anamwaga kidogo, kundi la hivyo, yani kundi la hivyo ni Kiswahili ya Mombasa ya kwamba yani mkunywe hapo. Ha? Wao wanafikiria watu walikuwa wajinga. Naenda ukaangalie familia ambao misingi yake ya kutoka babu na babu walimalizianga na shida, inakuanga ni ngumu sana mtu kutokea pale aweze kuregesha hii familia vizuri. Inakuanga ni kibarua. Labda wewe ukutane na madhabahu strong ikusaidie, lakini nao itakukosi miaka fulani kitambo badilishe hiyo familia.
Maana ile roho iko pale katika familia haiwezi kukubali mtu aweke mabati ya kisasa, haiwezi kukubali mtu aweke nini. Madhabahu ya boma uange inakukatalia mpaka pusi wako unampea maziwa anaenda kukunywa kwa jirani, kunywa hiyo maziwa yako. Na hakuna ng'ombe itasurvive katika hiyo familia. Utakusanya pesa vizuri, ufanye kitu, ugonjwa utatokea from nowhere katika familia. Hiyo pesa itaenda hivyo. Unaona aje mama huyu mtoto wake anapita. Na huyu kiongozi ni kiongozi, anaenda anaona huyu mtoto anapita nani? Akajua na yule mama, akafanya kufunga mtoto badala amuinue kimaisha. Na yule mtoto anasafa na asafi kwa sababu ya mama yake. Generation inaenda mpaka kule mpaka kule mpaka kule. Ungejua chenye nakuelezea na ungejua chenye naongea habari zake, wewe ungechukua hatua. Maana zile shida tunapitia katika familia zinatoka ya Nairobi na town yote, zinatoka kule Ushago. Ni wewe unaweza kujua na ujielewe na uangalie. Nilikuwa nasema hapa ya kwamba wewe si lazima uende kwa nabii ama uende kwa mtu akwambie. Wewe kaa chini uangalie huko nyuma. Anza na babu mwenye ulipatanga ama umuulizie story zake. Toka huko ukikuja ukiulizia babu, ulizia ngoo, ulizia anti, ukuje kabisa mama yako, baba yako, brother yako, sister yako, alafu ujifikie mwenyewe. Utapata jibu. Na utajua kuna kitu inakulanga hii familia. Nakumbuka Bwana Tusha hapa tukivunja madhabahu ya boma kule Mbone kule. Wakati tunasema kwamba hata shamba ilikuwa imekauka, haikuwa inazaa. Hata wakipanda zinafika hapa zinakauka hivyo. Ng'ombe hazikuwa zinaendelea kwa hiyo boma. After kubreak madhabahu na kuchoma vitu za yule mganga, basi kulienda aje? Ng'ombe zikaanza kuzaa mapacha, mapacha na mbuzi, hiyo shamba ikaanza kumea na wafamilia ikakuja pamoja. Ni matatizo na vitu ambao zinakula watu bila kujua. Na utaenda huku na huko ukisema kuna kurogwa na kuna madhabahu ya familia. Hizo ni vitu tofauti. Na madhabahu ya familia hufuatanga kizazi hadi kizazi. Na inafikanga mahali sasa inageuka inakuwa ni laana. Isaiah 46 nasema zile vitu mlienda kuchukua huku na huku zimekuwa mzigo mzito wa kumlemea mnyama na wanadamu. Hello? Watu wanateseka na maisha, wanakaa maisha mengine, na ndio wanaonanga kindoto kingine kinakukujanga tu. Uko umevaa kale karinda kajelo ulikuwa na shule nako kamekona kiraka hapa. Uko umeanza standard 1. Unajiotanga tu ndoto zingine za kiuchawi ukiwa kwa ile nyumba mzee ilizeekanga miaka ya zamani. Wewe unaotanga ukiwa hapo ukiwa umelala na mbuzi. Ama unaota ukifanya kazi za aibu kule nyumbani. Yaani uko town lakini kuna, yani uko town tu kimwili lakini roho yako imefungiwa ushago. Utaishi maisha ya kuteseka na utaishi maisha ya kuonewa na utaishi maisha ya kukataliwa na utawekelewa hata wizi ambao kuiba. Utataka kujua kila siku. Utakuwa disappointed na maisha na friends na utakaa maisha ya kujichukia. Maana imesema hapa Lemandesha kwamba tumechoka tusipate raha yote. Watu fuatia wao juu ya shingo zetu. Maana ni nini nafanya hii ikue? Baba zetu waliasi na sisi tukachukua maovu yao. Na baba zako ni wale babu na shosho, na watu walianzia misingi ya familia. Zile timu ambazo tunashikanga hapa 80% zimetoka ushago na zimetoka nyumbani. Tumempata Yesu Kristo, tumepata mwana wa Mungu, lakini mi ombi langu ni ya kwamba uweze kujua ujuzi wa kutumia hili jina, uweze kujua ujuzi huu ili Mungu akusaidie. Ha? Mama yangu alinikazisha siku nyingine hapa. Wacha niongee kwa jina la Yesu Kristo, ndio ujue watu walikataa Mungu vile wanakuanga nchini mware. Mama ameenda Kitui town, nimemtumia pesa anataka kununua si viatu. Sasa akafika kule hataki kunirudia tena nirudishie pesa nyingine. Akatafuta kwa watoto wake wakiwa sita, hadi anabeba mnaona shilingi 50. Bora niambie nini?
Madhabahu ikishavunjika na unachukua tu kutafuta Mungu sasa. Ndio restore zile blessings. Si ati ikivunjika unaenda zako. Wale watufuatia wajua shingo zetu. Na unapatanga watu upitie shida ambazo zinafanana. Wanangojekanga magonjwa ambayo inafanana. Wengine wanakuanga na shida ya macho, watu kama watatu wanne kwa familia wanakuwa na shida ya macho. Utapata wengine wako na asthmatic, unapata wengine yani wana shida zinafanana. Mpaka mifugo inafanana matatizo na wanadamu. Unaanzanga vizuri, ukikaribia tu sasa utokee vizuri sasa. Ndio baraka inakatiwango hapo, unaanza zero tena. Utaanza tena mwenda mtu vizuri wa biashara, mtakuja kukosania tu kitu kidogo na akuache. Utaanza biashara vizuri, itaenda mahali, ikifika mahali ishe hivyo. Utaanza nyumba kujenga ushago, ikifika mahali tu utaweka hiyo paa, itakaa hivyo. Maana walianza na misingi mbaya, na hizo vitu bado ziko zimechimbiwa katika ile ardhi ambao wewe unataka kufunga kuku hapo, ambako wewe unataka kulisha ng'ombe hapo, ambapo unataka kufanya kitu hapo, ziko hapo. Na hapo ndipo waliabudu. Ndio naona watu hupigwa na ufukara, hupigwa na mashetani ambao zinatoka wapi. Wataishi maisha ya kuhangaika na kuteseka. Unajua huduma nilienda nikafikiria sana. Acha kuja. Wewe unaona aje? Wewe ulisikia ulikuwa hapa hiyo prophecy vile ilikuja. Ni pesa ngapi je pati mama? Uliona ile nyumba aliyojenga, nyumba inatoka mpaka kule. Nyumba mpaka nikasema hii ni boma yako. Anaenda anasainia mtu gari tu, ni ngaranda ama nini? Anamsainia. Huyo mtu madhabahu ya shetani yani. Huyo mtu anaenda anageuka na anajificha. Sasa banki inamtafuta mahali alipo, ikabidi ahame nyumba yake, akakae pengine hii nyumba isiende. Aishi kwake. Na ni mtu alikuwa na pesa millions kwake, ilikuwa si kitu billions kwake. Alikuwa waziri, usiseme jina. Waziri, yani waziri mzima. Yeah? Amepigwa ndono na ndembo unya kanisani. Wacha nikwambie tu. Siku moja tutatafuta Pastor Charles uende utampata. Wacha nikwambie sasa tunaonana hapa kwa hapa. Kama madhabahu kwa hapa tu, unaweza nyosha mkono nishike. Tunaanza kuichodhele tu ukaambikia. Kusikia nikiimba nyimbo hapa nikitaja Dubai, America. Sio kama mimi ni mjinga. Unapigwa, anapigwa na hizo vitu na anakaa maisha ya kilio mpaka anafikiria kujiua. Hiyo ndio imefanya nikakasirika, nikakuletea ibada. Ni wewe ukae ujielewe. Na mimi nitakuhubiria about hizi mama vitu mpaka Yesu arudi. Nitakuhubiria hivyo mpaka ushike laini vizuri. Nilikwambia nyanya yangu amezaa, babu yangu alioza mwili. Mwili ikaoza yote ikawa ni uvundo, akabaki kichwa ikiwa hai. Na akabaki na kitu imefura hapa. Na wasiku alitaka kukufa, aliita mtoto wake ambaye ni babu mwenye amezaa baba. Akamwambia chukua kakijiti nipige kitu pole pole tu na alafu nipumzike. Kimwekea chakula na chukua kijiko ya mawe, kijiko ya mchanga anaweka ndio akule. Na alikuwa anakuroga life. Familia hiyo ya babu walipigwa na umasikini ambao unatoa harufu. Mara ya kwanza kuona mtu akipanda ile ngazi ya miti, akiingia kwa nyumba, yani kinyumba kinakaa ya nyasi, ile hizi, zile tu store za nyumbani zinatengenezwa mfirigo hivi, alafu nyasi juu. Mtu analala hapo kama mnyama. Ha? Ango yangu mwingine naye ni pastor. Yeye nikizaliwa nilipatanga akiwa pastor. Yaani umasikini na ufukara. Juzi nimesikia kanisa yake imebomolewa yote kwa sababu ya halipi uwanja.
Ni madhabahu ya kifamilia Bwana Kitheka ambayo inakula watu. Na wewe uerefuke ili uweze kusave watoto wako, uweze kusave mifugo ambao utakuja kufunga pale kwa hiyo boma, uweze hata uame uende London, msichana uende olewa na mzungu, uende uolewe, aki utarudi hapa airport kama cargo, kama yani miraa. Utamwagwa hapo na hiyo ndege na nguo peke yake. Labda uende kule ukutane na mchungaji mzuri akusaidie na kufungue. Utasomesha mtoto apite vizuri, lakini mwisho wake ni madawa za kulevya na wizi. Yes. Hata uende Amerika ufanye kazi aje na madhabahu ya boma bado inaona hiyo ni roho. Siku moja utarudi tu nyumbani ukiwa ukilia. Maana kama waziri, yani unatolewa pale juu unarudishwa hapa chini hapa. Wewe ni waziri. Usipata pesa waziri amepata. Exodus 34 verse 13. Kutoka Exodus chapter 34 verse 13. Nasikia nimebatizwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Saumu ya mwezi wa saba, mwezi wa ngapi, wa nane, mwezi wa tisa na mwezi wa 10. Bible ilisema aje? Kutakuwa na shangwe. Yaani mimi Mungu amenishangaza mabraya. Mimi naogelea kwa baraka. Yaani nilikaa jana nikaanguka hapo chini, pa na nikalala hivi flat. Mpaka nikauliza Mungu, kumbe wewe unakuanga na mimi. Nikamwambia mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe tu. Atakushangaza. Ha? Soma.
Bali utabomoa madhabahu zao
Bali utabomoa madhabahu zao
na kuvunja-vunja nguvu zao
na kuvunja-vunja nguvu zao
na kuyakatakata maashera yao,
na kukatakata maashera yao.
Maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu na Mungu mwenye wivu.
Ehe. Basi. Mungu anataka tu mtu mmoja kama Joshua katika familia, haelewe hili neno, aelewe madhabahu ni nini, asave mpaka mifugo kwa familia, wache wanadamu tu. Asave watoto wote wajukuu watakaozaliwa pale, kizazi na kizazi, mtu mmoja tu. Bali utavunja madhabahu yao na utamwabudu Mungu mwingine, maana Mungu ni Mungu mwenye wivu. 3:1-4 ni kitabu cha Nahumu. 3:1-4. Ole wake mji wenye damu, mateka hayaondoki. Nafikiri inaanza hivyo.
Ole wake mji wa damu,
Ole wake mji wa damu,
umejaa mambo ya uongo na unyang'anyi,
umejaa mambo ya uongo na unyang'anyi, kile kijiji ambacho umetoka.
mateka hayaondoki.
Mateka hayaondoki.
Kelele za mjeledi, kelele za magurudumu yafanyayo kishindo, na farasi wenye kuparapara, na magari ya vita yenye kurukaruka.
Twende.
Mpanda farasi akipanda na upanga ukimetameta, na mkuki ukimtuka, na wingi wa waliouawa, na chungu kubwa ya mizoga.
Ehe. Ehe.
Mizoga haina mwisho, wanajikwaa juu ya mizoga yao. Kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzaye mataifa kwa ukahaba wake, na jamaa za watu kwa uchawi wake.
Judges chapter 6 verse 13. Wacha nikuhubirie sasa dakika 2-3. Judges, Waamuzi chapter 6 verse 13 to 15. Soma hizo mstari mbili, hizo tatu hapo tu.
Gideoni akamwambia,
Gideoni akamwambia, E Bwana wangu,
E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
hivi ange pamoja na ito, watu wamekuwa wakiomba hii mambo kila saa. Bwana Mungu tumetoa. Nilikuwa nasema aje wakati nahudumiwa, unajua nimepata ufunuo mwingi sana. Wakati tulikuwa ukiwa nikicheka hapa bwana nini, nilikuwa napata ufunuo mingi sana. Yeah? Unaona aje? Mbona mambo hayo yametupata? Mbona umaskini umetupata? Huyu ni mtu anaitwa Gideoni. Madhabahu yote ambaye imekufunga itastukiwa ghafla na radi ya Mungu, itapigwa, itabomoka na utakuwa yani mtu tofauti kwa hiyo familia.
Hautamalizia kama ango yako, hautamalizia kama nyanyako, hautamalizia kama mwingine. Ninakuombea umalizie kivyako, mijengo yako ikuwe tu ya kitofauti, na kuambia pesa zako za kitofauti, kila kitu ikuwe tofauti. Wengine wakijenga misonge na wewe na kwako msonge. Ya. Twende.
Yako wapi matendo yake ya ajabu
Wako wapi matendo yako ya ajabu?
waliotuahidia babu zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Ehe. Ehe.
Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu
Akamwambiaje? Enenda kwa uwezo wako huu.
ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Angalia hapa, shika point hapa. Huyu ni malaika, huyu ni Gideon. Gideon ni mtoto wa mzee anaitwa Manase. Na katika habari za Manase, yani kwake ni makunguni na chawa zilikuwa zinakaa huko. Mzee hakuwa na kitu. Hata ukuja hapa na nikutume kwa gavana, nikutume kwa mtu fulani, na madhabahu inakuvuta, utafika hapa, hiyo madhabahu itasoma kati yako na huyo mtu. Maana Gideon anauliza, wapi matendo yako? Mbona tuoni matendo yako? Mbona mambo yametupata? Kwa nini umaskini umetuandama hivyo? Yako wapi haya matendo yako? Hivyo Gideon ndio anauliza malaika. Wewe leo maskini wase motange toka na pesa. Witi hapa uwe. Kuna watu wengine waliokoka wakakuwa jinga ati ndio hutaki pesa. Hutaki pesa hii time waka hapa inatumia maji. Ni kuithe baembe ando na pesa uma kanisa uthivyo. Utatuambia unatoka pesa unataka kukaa na nani? Watu wengine waliokokanga wakuwa wajinga. Hata heri kama ungeokoka. Ati hutaki pesa umeokoka. Biblia inasema tusipate pesa, lakini tusipende pesa, lakini unaelewanga vibaya. Si kupenda pesa uende ukajiuze ama kutaka pesa ya wizi. Mungu anaongelea hizo vitu. Sasa Mungu ndiye anasema tufanye kazi ndio tupate pesa, na tufanye biashara ndio tupate pesa. Na zingine zikutawale huku nikaenda kwa pesa. Isifike hapo. Katika yule ukoo wa Manase, Gideoni alikuwa ni mtoto pale. Lakini baba yake umasikini. Hey. Inakula familia. Malaika anamwambia enda ukue mfalme, enda uongoze Israeli kwa benje tongo yetu kama musumbi. Kuna maskini wanga na anakuwa mfalme. Soma, endelea.
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Akasema aje? Ehe.
Je, si mimi ninayekutuma?
Si mimi ninayekutuma?
Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Naona hiyo ni mambo masikini inaletanga mawazo mengine mpaka uelewi. Utaenda kuambia kwa yule mtu aje, utaenda kuambia wale watu aje, wewe mwenyewe umerarukiwa, wewe mwenyewe una kitu, unaenda kuambia kwa watu wasafi wameng'ara. Utaenda kuambia nini? Yohana anasema mimi ndiye ninayekutuma, lakini umasikini umesonga jamaa mpaka ajielewe. Umekuletea depression na mambo hamjui imetoka wapi. Na ni Mungu anamuongelesha direct. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya umasikini kuondokee, madhabahu yote ya siri ikavunjike, hiyo roho ya ufukara na makunguni iondoke kwako. Hiyo ndio ombi na kuombea siku ya leo. Uishi maisha ya heshima na maisha ya kuinuliwa. Utoke kwenye maisha ya madharau. Mimi niliambia Mungu vizuri, nilisimama pale pipeline karibu na kanisa ya PCA. Nikasimama hivi. Nikaambia sasa Mungu tuelewane vizuri. Nasikia sasa nimechoka sasa. Niambie ukweli. Nikikufanyia kazi utaprovide kila kitu. Akaniambia eh. Nikamwambia ni sawa. Na mimi nikampromise. Nikuwa mpaka na kuiwe moyo. Nitakulia chai mpaka na wewe utafurahi kwa mbinguni. Sasa mimi tunaishingi hivyo. Mimi nakuanga na mission na dini na Mungu. Wewe siko na dini na nani? Nikamwambia mimi kama nikukulia wachawi, nitakulia kweli. Kama nikuhubiria watu, nitahubiria. Lakini na wewe nishibishe bana. Nionanga siku yake na siku ya pasa kupata chakula. Nionanga siku yake na mzigo wa ni siku ya kulipia pasa rent ya nyumba. Vunja hiyo kwa jina la Yesu Kristo.
Leo ni siku ya pasta.